الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله. صلى الله عليك يا مولاي يا أمير المؤمنين. صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا محمد حسن المجتبى. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله. السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله نبي كريم محمد وآل محمد. صلوات. اللهم صل على محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni shukran nyingine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutoa taufik hii kwetu sisi sote kuwa wageni wa nyumba ya mtukufu Mtume katika kikao hiki cha kukumbuka mauaji ya kikatili ya Aba Abdullah al-Hussein alayhi salam, tukimuomboleza na tukimuunga mkono Bibi Fatima na Mtume Muhammad na maimamu na hasa sahibul musiba ambaye ni imamu wetu wa zama, Allah aharakishe kudhihiri kwake. Katika kikao kilichopita tulijaribu kujibu swali la ni kwa nini badala ya kutosheka na vikao vya bahthi tumzungumzie Imam Hussein alayhi salam, kwa nini tunakwenda mbele zaidi na kuhakikisha kwamba tumeomboleza na tumeweka maandamano na tumepiga vifua na tumelia, tumelizana, tumesoma msiba. Tukataja kwamba katika jawabu la swali hili, ili kumweleza huyu kijana ambaye sisi tumemjengea kwamba anataka kujua na kwamba hana ushari, kwamba mwanadamu ana mienendo ambayo inaathirika na vipo vitu ambavyo vinakuja katika maisha yake vinaathiri katika mienendo yake. Tukataja mbili katika sababu hizi. Moja ni maarifa. Tukasema kwamba ni lazima mwanadamu awe na silaha ya maarifa ili apate kuwa ni kama ni taa yake katika njia yake hii ya maisha yake. Maarifa tukasema kwamba ni muhimu kama msingi wa kila kitu ambacho anakifanya. Bila maarifa hakuna lolote. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesisitiza zaidi kwanza kwamba mtu ajue kisha baadaye afanye. Kwa hiyo ukifanya kwa elimu inakuwa kidogo ina nafuu kwako, hakuna hatari ya kupotea. Lakini tukazungumza pia kwamba kuna sababu nyingine ambayo inaathiri mwenendo wa mwanadamu na ni hisia. Pale hisia zinapoguswa, mwanadamu huathirika kihali yake fulani, na hisia hizi zinaathirika kupitia kwa yale yanayoingia katika mioyo yetu kupitia kwenye nini? Hisia tano hizi, ima ni kwa kugusa au ni kwa kunusa au kwa kuonja au kwa kuona au kwa kusikia. Hisia hizi ambazo zinasaidia katika kuleta baadhi ya athari katika nyoyo zetu, nazo nyoyo zetu zikaathirika, na ndipo tukaonyesha aksul amal katika maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo tukasema kwamba vitu hivi ni muhimu kuangaliwa, na mtu aangalie ni jinsi gani anavyoamiliana na awamil mbili hizi katika maisha yake. Tukataja mfano wa Nabiiullah Musa, kisa chake kilichokuwa kirefu kidogo, Lakini ambacho kilikuwa kinatuleta katika kuona kwamba mbali na kujua kuna athari nyingine mtu anaipata katika moyo wake kwa kuona. Na ndiyo maana katika maisha yetu ya kawaida watoto tunapopeleka skuli kuna somo muhimu linaloitwa observation experiment. Anapewa kitu akiangalie, kisha anaambiwa umeona nini katika hiki, kisha anaelezwa ukiona hiki kinamaanisha hivi. Somo hili kwa sababu ameliona linakuwa linakaa vizuri katika akili yake. Observation ina sehemu yake katika kusoma. Kwa hiyo sisi tunapokuja kuyaweka majalis, kuweka vikao vya huzuni, ni kwa sababu tunataka kulileta tukio la Karbala mbele ya macho ya msikizaji ili aone ni yapi yaliyotokea katika Karbala. Inamrudisha, anakuwa ni kama kwamba anaishi athari ile au tukio lile ndio mwanzo linatukia, bado ni changa, bado ni bichi, ndio mwanzo limetukia tukio lile. Tofauti na kwamba labda tuwe tumezungumza tu kwamba kitu fulani kilitokea Karbala, Imam Hussein akanyimwa maji na watu wake, watoto wakawa wanalia, baada ya yeye kuuliwa watu wakachukuliwa mateka. Lau kitu hiki kitaletwa katika macho yetu, mtu akawa anasoma msiba kwa huzuni, akawa analia kidogo, inakuwa ina athari. Ninataka leo nijaribu pia kuingia zaidi katika mifano ambayo Mwenyezi Mungu ameitumia katika Qur'ani kuonesha kwamba athari za kuona, katika kuona huwa kuna athiri vipi katika mienendo ya mwanadamu. Na mara nyingi mwanadamu, Mwenyezi Mungu anapotaka kulifikisha jambo lake ametumia sana katika Qur'ani silaha hii ya kumwonyesha mwanadamu. Anasema katika Qur'an, kwa mfano aya ya 11 ya Suratul An'am, Bismillahir Rahmanir Rahim, qul siru fil ardi thumma anzuru kaifa kana aqibatul mukadhibin. Mnapotaka kujifunza, tembeeni katika ardhi, nendeni mkaone matukio ambayo yametukia, kawaangalieni wale walioishi wakakadhibisha aya zetu, muone mwisho wake ulikuwa vipi. Hizi kaumu wao waliishia vipi? Alafu muangalie na wale walioamini pia muone mwisho wao ulikuwa vipi. Kisha kutokana hilo mchukue somo, inna fi dhalika la ibra, katika hilo kuna kuwa kuna ibra, kuna masomo. Siru thumma ndhuru, nendeni tembeeni kisha muone, muangalie. Sasa Mwenyezi Mungu anajua katika kuona kuna athari maalumu ambayo inakuja katika moyo wa mwanadamu. Hapa tusikizane vizuri, tunataka kufika katika natija fulani ambayo itakuwa ni wasia kwangu na wasia hasa kwa vijana wetu. Manake siwezi nikasimama hapa nikasema kwamba mimi ninatoa wasia kwa baba zangu waliokaa hapa, ni mimi nikae niwasikilize, bali kwa vijana wenzangu ambao wako katika marika yangu, wengine wadogo wangu, angalau kidogo hiki nilichonacho kidogo katika Qur'an tufaidike pamoja, nikianza mimi mwenyewe kujifunza katika mambo haya. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema anapotaka kuthibitisha adhama yake, Suratul Fussilat aya ya 53, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi birabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Mwenyezi Mungu anasema tutawaonyesha, tutaweka mbele za macho yao katika afaq, horizon, akitupa macho mashariki, atupe macho magharibi, kaskazi na kusini, ataona aya zetu, ataona ishara zetu zipo mbele ya macho yake. Haitoshi tu sisi kutaja, bali tumemwekea mbele yake adhama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mulla Naraqi aliandika kitabu Mi'raju Saada. Mi'raju Saada, kitabu cha akhlaq muhimu sana. Anakuja anazungumza kuhusu adhama ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu ataweza kuelewa vipi adhama ya Mwenyezi Mungu?
Anakuja anasema kwa mfano mdogo, hili jua ambalo linachomoza mashariki, linachomoza mashariki kila siku na linatua magharibi. Anasema liangalie lile jua kwa ukubwa wake. Unapoingia wanasayansi wanasema lile jua ni kubwa sana kiasi kwamba lau tutataka kulijaza lile jua tunahitaji ardhi zetu hizi 1,200,000 ndio ukubwa wa lile jua. Ardhi 1,200,000 ndio ukubwa wa lile jua. Mulla Naraqi anasema kwamba angalia adhama ya Mwenyezi Mungu, kwamba mbele yako hili jua na ukubwa wote ardhi 1,200,000, lakini linatokea mbele ya macho yako katika dafa moja, mara moja, si kwamba linatoka kidogo kidogo ndio uliona, linakuja machoni mwako mara moja. Mchana unaliona hili jua katika macho yako. Ndio adhama ya Mwenyezi Mungu, kikubwa kile kilichokubwa, lakini amekileta mbele ya macho yako. Aya inasema tutawaonyesha katika afa, katika maumbile yetu, tuone, tuwaonyeshe ajabu zetu. Mwenyezi Mungu anataka tuone, kwa sababu anajua katika kuona kuna athari kubwa sana. Tahlil niliyotaka kusimama nayo baada ya kusoma makta hii ya mwanazuoni huyu mkubwa wa akhlaki, nikataka kujua hii ardhi inavyozunguka. Wanatuambia kwamba ardhi inazunguka kutoka magharibi kwenda mashariki, ndio maana tunaliona jua ni kama linaondoka kutoka wapi? Mashariki kwenda magharibi.
Lakini sisi kama wanadamu tunachokiona ni kwamba jua linaenda, maanake hatuhisi dunia ikizunguka. Nikataka kujua jua hili spidi yake iko vipi. Nikachukua na Kampala, nikapiga hesabu, nikaangalia jua linachomoza kwa mfano
saa 12:30,
dakika 32 baadaye linakuwa linachomoza Kampala, Uganda.
Yani ndani ya dakika 32, masafa ambayo sisi kwa ndege inayokimbia kwa mwendo wa kilomita 9,000 kwa saa tunachukua saa nzima na nusu au hata saa mbili, masaa mawili, jua la Mwenyezi Mungu linachukua dakika 32 tu na halijawahi kuchelewa, kwamba tumesubiri mpaka saa 4 ndio jua linachomoza wapi? Mombasa.
Sanurihim ayatina, tutawaonyesha, kwa sababu ambaye moyo wake uko salama, athari hii itaingia hata yatabayana, mpaka ibainike kwamba hii ndiyo haki, kwamba Mwenyezi Mungu ni huyu mmoja
afaa kuabudiwa, kwa sababu ya adhama hii.
Mwenyezi Mungu ametegemea sana macho ya mwanadamu na experience yake, kwa sababu anajua ndiye aliyemuumba na anajua athari ya kuona katika moyo wa mwanadamu. Ndipo hapa anapokuwa ana taharak na kuenda katika kujiuliza maswali na kufikia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Tutawaonyesha katika aya zetu, tutawaonyesha aya zetu katika afaa, katika wakiangalia vitu ambavyo viko mbele ya macho yao. Kwa hiyo katika kuangalia, katika kuona, kuna mambo ambayo tunajifunza sana. Mwenyezi Mungu alipomteua mtukufu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, alipomteua na kumpa utume, hakutosheka na hili, akataka kumuonyesha, kumliwaza. Na ndiyo maana katika Suratul Isra aya ya kwanza Mwenyezi Mungu anakuja anasema, Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Kwa nini amempeleka? Linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe aya zetu. Alikuwa hana shaka Mtume Muhammad kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mkuu. Aslan amechaguliwa yeye kuwa ni mtume kwa sababu ameonekana ana sifa zile za kuwa mtume. Lakini Mwenyezi Mungu hajatosheka na hili. Anasema kwamba ili tumuonyeshe katika aya zetu. Kapanda Burak kwa mwendo ule, ndani ya usiku mmoja akawa amezunguka ulimwengu mzima. Ndio adhama ya Mwenyezi Mungu anataka kumuonyesha mtukufu mtume wake. Na hii ikawa ni miujiza. Waarabu walipokuja kuambiwa kwamba nimetoka Miraj, walikuwa hawaamini, wanasema haiwezekani.
Ikabidi alete dalili Mtume Muhammad kwamba Masjidul Aqsa ambao ameenda iko hivi, iko hivi, iko hivi, mlango wake uko sehemu fulani, ndani ukiingia pana kitu fulani. Wakasema ni kweli msikiti uko hivi. Ndipo watu wengine wakawa naamini, lakini wale wasioamini, wale ambao nyoyo zao ni zaidi ya mawe, hawakuweza kuamini. Na hapa kuna dauri ya muujiza. Muujiza unakuja kuonyesha mtu ambaye akili yake ni ngumu kiasi kwamba hata akionyeshwa kitu hawezi, ndio anahitaji. Watu kama sisi hatuhitaji miujiza. Sisi sami'na munadiyan yunadi lilimani an aminu birabbikum fa amanna, sisi tukaamini bila maswali. Na ndiyo Mtume Muhammad akawa anaambia sahaba zake, watakuja ndugu zangu walio bora zaidi yenu nyinyi. Akasema sisi tuliopigana vita na wewe, tuliotoa maisha yetu. Akasema nyinyi mmeishi na mimi mmeniona, wapo wanaokuja ambao hawajaniona, wananisikia tu na hawatotia shaka katika risala yangu. Na ndio sisi tumekaa hapa kwa sababu kabla hatujawa na madhehebu yale ambayo ni madhehebu, kwanza kuna kitu kimoja kinachoitwa dini ya Kiislamu ambayo ni ya tauhid inayotuunganisha sisi kama Waislamu, ambapo hapa ndipo sehemu tunapotakana kuwa tunashikana na tusiangalie zile tofauti ambazo zinakuja, tofauti za kimadhehebu. Umuman ni kwamba miujiza imekuja ili kumwekea mbele ya macho mwanadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyemuumba huyu mwanadamu anajua kwamba katika kuona macho yanaingiza vitu katika moyo wa mwanadamu na athari yake inapatikana ambayo haipatikani kwa viungo vingine vyovyote, kwa hali nyingine yote haipatikani, si kwa kusikia na si kwa kusoma. Kwa hiyo kuona ni muhimu sana. Nabii Ibrahim alayhi salam alipokuwa na shida na hawa waabudu masanamu, kwanza aya za Qur'an zinasema kwamba alipotaka kuwazindua akaona jua au akaona nyota kwanza, akasema huyu ni Mungu wangu. Lakini ilipozama nyota akasema hapana, mimi sipendi miungu wanaopotea. Mpaka akafika kuthibitisha dalili yake. Anataka kuwaonyesha hawa watu kwamba miungu hawa mnaoona wanaenda wakipotea sio miungu. Lakini dalili ambayo nataka niilete hapa iwe ni hoja pia katika athari za kuona ni kitendo chake Nabiullah Ibrahim cha kumuuliza Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara aya 260. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyil mauta, Mwenyezi Mungu nataka nione, nionyeshe unahuisha vipi vilivyokufa, unahuisha vipi? Mwenyezi Mungu akamgeukia akamuuliza, hujaamini kwani Ibrahim? Huamini? Awalam tu'min, huamini Ibrahim? Ibrahim anarudisha jibu gani? Anasema qala bala, sawa nimeamini, walakin liyatma'inna qalbi, nataka tu moyo wangu upate kutulia basi. Ninajua wewe ni Mungu muumba na utawafufua waliokufa, ninajua una uwezo wa kuwarudisha hai waliokufa, lakini nataka tu moyo wangu nione ni vipi unavyofanya hali hii, nataka tu nikuone ukifanya hivyo. Ndipo Mwenyezi Mungu ampe yale masharti aliyompa, afanye nini afanye nini, kisha aone yatakayotokea. Sasa katika dalili hii nyingine ya kwamba akipingana na hawa watu na kujaribu kuonyesha kwamba miungu wao sio miungu, ameingia katika sehemu ya ibada ya hawa mabwana palipojaa wale masanamu. Baada ya kuwa kuzungumza nao na kueleza hakuna faida, Nabii Ibrahim alitakana kutumia experience, waje waone kwa macho yao kisha wajiulize. Akawapiga mashoka wote, akamwacha yule sanamu mkubwa, akamwekea shoka begani, kisha akaondoka akaenda zake. Walipokuja wakauliza ni nani aliyefanya kitu hiki? Watu wakasema kuna kijana hapa yuqalu lahu Ibrahim, anaitwa Ibrahim, tunamsikia jina lake ni Ibrahim, ndiye tuliyemuona akiingia hapa. Wakamshika Ibrahim. Alipokuja akaulizwa, ni wewe uliofanya hivi kwa miungu wetu? Akasema la, si mimi. Ni nani sasa? Akasema subhanallah, muangalieni mwenye shoka, si huyu ndiye aliyeshika shoka? Muulizeni huyu amefanya nini wenzake. Akili zikazinduka, akasema tunamuulizaje asiyezungumza? Akawaambia yani sasa mnawaomba miungu ambao wenyewe hawawezi kujitetea, mtu anakuja na wakata hawezi kujitetea. Kwa kuona mandhara hii watu wakageuka,
Wengine wakaanza kupata udhaifu na ulaini wa moyo. Lakini wale mataghuti ambao hata miujiza ikija hawezi wakaamini, kama kina Firaun, mpaka awe ameona kifo kwa macho yake ndipo aseme amantu bi rabbi Musa wa Harun. Lakini Ibrahim alikuwa amelenga kwamba wao wakija wakiona mandhari haya watakuja wageuzwe, wageuke roho, waone kwamba kweli sisi tulikuwa tunafanya makosa. Kwa hiyo katika kuona kuna athari kubwa sana, na hili jambo hili adui analijua vizuri sana. Vijana, adui jambo hili analijua vizuri sana kwamba kuna athari katika kuona. Wanasema wale wakuu wa taghut ambao walikuwa wanafuatilia mazungumzo kwa mfano ya Said Hassan Nasrallah, walikuwa wanafanya vitu kuweka habari katika mtandao, wakijua Said Nasrallah atazungumza kesho, wanaweka vitu ambavyo vitaathiri katika mazungumzo yake, yani aone na aathirike. Hawa ni watu ambao wamesoma saikolojia ya mwanadamu, wanajua kuona, kusikia kuna athari gani kwa kiasi gani na kunawafikisha wapi. Zamani mwanamke alikuwa havuti sigara, ilikuwa ni aibu, ni kitu cha ajabu kumwona mwanamke anavuta sigara. Wanasema walipokuwa wanaona soko lao haliendi vizuri, kwa nini wanawake wasivute sigara? Na ni soko zuri zaidi, ni kubwa zaidi. Wewe fikiria wanawake wote wakianza kuvuta sigara, ama tukiongeza katika wateja wetu wanawake wanaovuta sigara, kwa nini tusipate pesa zaidi? Wakatumia mbinu hii, wakawatoa wanawake, ingieni katika streets, katika mitaa mkivuta sigara. Yani likishaonekana si ajabu tena, si tabuu tena, si mwiko tena, madamu ushaliona si mwiko tena. Haya mambo ya LGBT ambayo mnayaona, hawa watu hawajatulenga sisi, huenda wameangalia miaka 50 100 inayokuja. Wewe kama Muislamu unaona ni kaumu Lut, ni kitu ambacho kinakuletea hasara na maangamivu, lakini wao wanajua kwamba utakapoliona wewe linabakia kwamba kutoliona si utukufu tena, ndio wanakuwekea mbele ya macho yako, kwa sababu kuona kuna athari kubwa. Nitaje tu mfano mdogo wa Kiislamu ambao Mwenyezi Mungu pia ameutegemea huu. Ile ukisikia kullu mauludin yulad ala alfitra. Kwa nini sisi mtoto anapozaliwa kitu cha kwanza ni aadhiniwe na akimiwe? Hii ni tahlil nafsi, yule aliyemuumba mwanadamu anajua. Ni kwa sababu hili analisikia huyu mtoto na akili iko fresh, inakwenda katika kitu ambacho wanasaikolojia wanakiita subconscious, kinakwenda kinalala, kinapumzika kule, huenda akawa hakumbuki ile alastu birabbikum au awalastu birabbikum, kwa ibara aya sikumbuki vizuri. Je, mimi si Mola wenu? Qalu bala. Kwani aliwashuhudisha zama fulani katika alamu dhar, sisi tumesahau, lakini ipo mahali fulani. Na hii ndiyo fitra, kwamba sasa ukimwadhinia mtoto hii inabakia. Kuna mahali huenda akaja akawa amehepahepa, amepotoka potoka kidogo kidogo, lakini akaja akasikia kitu, hii dhamiri ikaamka. Lau si Mwenyezi Mungu kuweka hii fitra na kuweka katika hiyo, hawezi akategemea kwamba sisi tutakuja tutakumbuka. Lazima fitra ibakishe kuwa hai. Kwa hiyo kumwadhinia mtoto ni kuweka silaha na akiba kwamba yeye kuna wakati tutahitaji hii sauti, hii sauti inahitajika kutoka na aisikie mtoto, arudi katika njia yake ile fitra ambayo Mwenyezi Mungu amemuumba nayo. Wana saikolojia wamethibitisha haya, na adui analijua vizuri sana hili. Hii miziki ambayo inaimbwa, kuna vitu ambavyo athari yake ni takwini. Yani automatically wewe ukishaamiliana nacho hiki, imechukua athari yake, imekuathiri. Si lazima uwe umetaka kukifanya kitu kile. Yaani kwa mfano sumu athari yake ni kuua. Ukanywa sumu kwa kutaka au kutotaka, lazima sumu itakuangamiza. Kazi yake kuangamiza sumu. Ukiona haramu, hii haramu ina athari mbaya sana katika moyo.
Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu amekataza watu kudhihirisha maasiya. Unapotaka kumwasi Mwenyezi Mungu, unapotaka kufanya haramu, usifanye waziwazi. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanaokuchukua wewe kama mwongozo, wakikuona ukifanya haya wanapata jura nao ya kufanya maasiya. Kuona kuna athari, na hili adui analijua, sheitani analijua vizuri zaidi. Na ndiyo maana kila anachotuletea anatuletea katika macho yetu tuone, kwa sababu anajua athari yake inaenda kufikia kiwango gani. Vitu vingine vinafanya nyoyo zetu zinakuwa ngumu, vitu vingine ukiviangalia vinalainisha moyo wako. Mfano Qur'ani unapoiangalia inalainisha moyo wako, unapoisikiza inaingia inalainisha moyo. Lakini vitu vingine vinakufanya ukipiga tu Allahu Akbar katika swala ushaanza kukumbuka, yani utakumbuka kwamba ulikuwa na swali baada ya kuwa umemaliza kuswali. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo ambayo tunayaona. Wanazuoni wanasema concentration na makini katika swala haitafutwi ndani ya swala, hutafutwa nje ya swala. Saa tatu, masaa matatu kabla ya swala yako ulikuwa unafanya nini? Haya yote yanaathiri katika swala yako. Tukija tukimwona Imam Al-Hasan akitawadha anatetemeka kwa hofu ya Mwenyezi Mungu, inarudi katika hili kwamba maishani mwake hakuna uchafu umeingia katika moyo wake. Hajaruhusu viungo vyake vimletee uchafu. Na hapa ndio Mwenyezi Mungu anasema falyanzuru al-insanu ila ta'amihi, kama hoja ya kuonesha adhama ya Mwenyezi Mungu vile alivyompa riziki. Wanazuoni wanasema kwamba naangalie pia chakula cha roho yake ni kipi kinachoingia katika moyo wake. Vijana hilo natakana kuliangalia sana, kwa sababu adui ni silaha yake kubwa. Hubaki salama. Matatu utakayoingia, screen kubwa kuanzia mlangoni mpaka dirishani, na iko mbele yako. Mziki unaopigwa na yanayotendeka katika ile screen, aibu, unasikia aibu, hutaki hata kuangalia, huwezi kuinua macho. Lakini utafanyaje? Utatembea kutoka Shika Adabu mpaka Bilali? Utatembea kutoka Mazera mpaka hapo? Utatembea? Adui amelijua na anatumia nguvu hizi, kwa sababu wewe huwezi ukaepa. Kuna mahali nitakushika. Sisi tunatakana tuwe tuna njia nyingine ya kukabiliana na haya. Tuwapatie vijana kitu mbadala. Tutumie saikolojia hii kuja kuwaletea watu athari katika macho, waone vitu ambavyo vitawaathiri katika uzuri. Moja katika hayo ni hizi majali za Imam Al-Hussein alayhi salam. Msiba unasomwa watu waone tamthilia. Kwa mfano tuilete Karbala katika macho yetu. Vijana walio hapa mashallah ni wazuri katika mashairi. Mashairi yaandikwe. Waarabu na Wafursi na ndugu zetu Wahindi ni wazuri sana katika kuandika. Kidogo Waswahili bado hatujachangamka changamka, bado tuko, lakini kidogo watu wanaamka. Alhamdulillah, mashairi ukisikia natajwa hapa, mashallah, mashairi ya Kiswahili yanatia moyo. Lakini watu kwa mfano jana walikuwa wakiimba ya rimala tufuf qusi alaina. Huyu mtu amechukua akajiweka katika sehemu, anakwenda anauliza mchanga wa Karbala, hebu tueleze kulitendeka nini katika siku ya Ashura. Qusi alaina ma bika ya rimal, ma biki ya rimal, una nini hutaki kuniambia? Anajaribu kusemeza mchanga kuleta athari katika moyo wa mtu kujua Ali Asghar alipitia nini. Maana mchanga ulikanyagwa na Bibi Zainab, huu ulikanyagwa na farasi huu, wale walikuwa wanampiga Imam Hussein alayhi salam. Mshairi amekuja akajiweka katika sehemu ya kwamba anataka ajue kilichotendeka, anauliza mchanga. Huu ni ubunifu wa hali ya juu na si kitu muhali kwetu, ni maneno. Quwwatul khiyalia yako inatakana kuwa nzuri kama ya mshairi Abdul Khaliq al-Muhanna ambaye mashairi yake mengi yanaimbwa na Mula Basim Karbalai. Anajiweka yuko Karbala na anaishi athari za Karbala, anaandika shairi Yeye ni Bibi Zainab anamhutubia Imam Al-Hussein kwamba baada yako sisi tumepitia nini. Sisi pia tunaweza. Kwa nini? Kwa sababu haya tunayofanya haya yanatakana kuenda katika nyoyo za watu, kwa sababu yanaathiri. Maarifa hayatoshi, lazima kuwe kuna vitu ambavyo vinathiri, vinaamsha na dhamira za watu katika njia ya Al-Imam Al-Hussein na kutaka kuyafanya ambayo ameyafanya Hussein, hata kama si kwa kupata shahada, lakini angalau amechangia hata kwa shairi, tamthilia. Kisa cha Ali Akbar aje apitishwe mbele hapa ya watu, akionekana amechoma mshale, mama yake anaomboleza, Imam Hussein anazunguka hema, akija akikwama mlangoni kisha anarudi, anakuja mlango wa hema anarudi, hajui atamwambia nini mama yake mtoto. Amemchukua mtoto yuhai, akamwombea maji, amemrudisha mtoto wa kunyonya, amemrudisha amefariki. Anamwambiaje mama yake? Kitu kama hiki kikifanyika kwa tamthilia, ni drama, ni skit, imekuja imeletwa mbele yetu, macho yetu yakaona. Hii ndiyo athari ya macho ambayo adui anaitumia katika mbinu nyingine. Sisi tunatakana kuzitumia mbinu hizi. Leo watu wetu wanaoandika sinema kwa mfano, sinema gani zinazoandikwa? Zinapeleka maadili ya Kiislamu mbele au zinayaangamiza? Wangapi wasioangalia Sultana hapa, kile kipindi maarufu? Lakini asilimia kubwa yake inautangaza Uislamu, pamoja na kwamba waandishi wake ni Waislamu. Hizi sinema za ndugu zetu wa Tanzania ambazo zinakuja leo, sisi tukitengeneza sinema ambayo inaonyesha thakafa ya Kiislamu, watu hivi ndivyo wanavyochumbiana Kiislamu. Na ndugu zetu wa Irani wamefaulu pakubwa sana, na Walubnani pia wanajaribu katika jambo hilo. Ama tamthilia yetu tutakuja ni kijana apige goti mbele ya msichana aliyevaa nguo fupi, ampe pete avae, will you marry me? Ni Muislamu aliandika hii. Je, inapeleka thakafa ya Kiislamu mbele ama ni adui ametuweka katika mfuko wake? Sasa sisi tunaifanya kazi yake kwa niaba yake. Hii ni challenge kwa vijana, mimi nikiwa mmoja wao, kwamba tunatakana kurudi kufikiria mbinu za kuweza kujiokoa sisi, na tusiangalie sisi bali tuangalie vizazi vyetu vinavyokuja, watafaidika vipi na kazi zetu. Kila tunachokifanya kiwe ni kitu ambacho kinaleta athari katika moyo wa mtu, na athari hii iwe inamsaidia kuenda katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani imejaa mifano, Mwenyezi Mungu ametuonesha tutafanya nini. Yaani badala ya kuangalia vitu hivi ambavyo vinatudidimiza zaidi, tutafute kuangalia vitu vingine ambavyo vinatusaidia. Lakini je, vipo? Ndio swali gumu ambalo lipo. Huenda vikawa vipo, lakini tuna uwezo wa kuvitengeneza, tukaiga wanachokifanya, lakini kwa mtindo wetu sisi kama Waislamu. Kwa sababu ndugu zangu, katika kuona kuna athari inayoingia katika moyo ambayo haipatikani katika kitu kingine chochote. Na hili kama nilivyotangulia kusema, adui analitumia. Na ndiyo maana tunasema kwamba ni lazima sisi tujadidi majali za Imam Hussein na tuangalie kwa mtazamo mpya zaidi, tufanye vitu ambavyo vitakuwa ni vyenye kuleta athari ijabi, athari ambayo ni positive kwa umma wetu. Kwa hiyo kwa nini sisi hatutosheki na bahthi? Tunasema sisi kama adui alivyokuwa anafanya, na tukifata mila za Ibrahim na Mtume Muhammad na kabla yao Mwenyezi Mungu, ni kwamba tunataka kuwaletea watu sahni ya Karbala, sini ya Karbala, waone kulitendeka nini mbele za macho yao, kisha tunajua kwamba athari inshallah kwa Mwenyezi Mungu zitakuwa ni zenye kupatikana katika nyoyo za Waislamu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe sisi uwezo, na vijana waanze kuandika mashairi, na madarisi zetu, hauzat zetu, shule zetu ambazo tunazo, vijana na watoto walelewe katika mazingira haya.
Kwa mfano, changamoto ambayo naitoa, kwa nini mpaka leo sisi zamani tulikuwa tuna vitu tunaviita Bilal bedtime stories, kwamba anasomewa hadithi mtoto mpaka analala. Sisi hatuwezi tukazibadilisha hizi tukaandika visa vya Karbala, tukamsomea kisa cha Ali Asghar mtoto mpaka akasinzia akalala, ikabakia katika subconscious yake ili ije itumike baadaye. Tunahitaji vitu kama hivi. Kwa hiyo Allah Allah, vijana ni sisi, tunahitaji kuamka na kubadilisha nadharia yetu. Muhammadin wa ali Muhammad salawat wa ma salli ala. Baadhi ya ndugu zetu wameomba kwamba mwisho mwisho wa vikao hivi tuweze kusoma angalau msiba labda.